Unakutana nazo haziwi ni kwamba zitakusimamisha katika kile unachokifanya. Japokuwa kwa wengine ambao wao wanaacha kabisa, nipende tu wajifunze katika ile ya kwamba hautakiwi kuacha ile kusudi ambalo Mungu amekuitia mbele yako. Amina.
Pengine mojawapo ya jambo ambalo nilitamani nisikie kutoka kwako ni ile ambalo umeshalizungumza hapa kwamba kuna wakati ilitokea changamoto ulitamani hata uache, na ulifikia kuna wakati ukatamani yani ukafikia bwana mimi naacha kabisa. Tukirudi nyuma kidogo, umezungumza kwamba mwanzoni wakati unaitafuta ndoto yako ulianza kwa uimbaji. Pengine tunatamani tufahamu kama mwimbaji, pengine kwenye harakati kutoka unaanza mwanzo mpaka ulipofika saizi, ni mwimbaji upi pengine anakuvutia na ulikuwa unatamani sana ufanye kama yeye pengine, au role model wako kwenye habari za uimbaji?
Amina, amina. Katika masuala ya uimbaji, kuna waimbaji wengi sana ambao walikuwa ni role model wangu, lakini haswa kabisa nilikuwa nikisikia nyimbo za Ambwene Mwasongwe zinanifariji sana, na wakati wote nilipokuwa naimba, mara nilikuwa naimba hata kwa kufuata system yake anavyoimba, ni kwa sababu nilikuwa napenda nyimbo zake. Kwa Ambwene Mwasongwe alinivutia sana wakati huo ambapo naimba, na nilikuwa napenda sana nyimbo zake. Yeye ndio alikuwa role model wangu kwa kipindi hicho, naweza kusema hivyo. Amina, amina.
Amen. Pengine watu wanafahamu Mwinjilisti Festo Kihegulo, wengine wanafahamu kama kule unakofanyia kazi wanafahamu kama ni mwalimu, pengine wengine wanaona kama ni wanakuchukulia kama ni mtumishi tu wa Mungu wa kawaida. Pengine ni kitu gani ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu wewe kwa ufupi?
Amina. Kitu pekee ambacho watu hawafahamu kuhusu mimi ni kwamba ni mtu ambaye niko close sana na watu. Namaanisha naweza nikawa ni rafiki wa kila mtu. Huwaga si mtu wa kukathirika. Mwinjilisti Festo Kihegulo sio mtu wa kupanic, sio mtu wa kukasirika. Mwinjilisti Festo Kihegulo ni mtu wa kutafuta suluhisho ya tatizo lolote ambalo liko mbele yangu. Kuna wakati ambao watu au mtu ambaye naweza nikamkwaza kwa bahati mbaya au yeye akanikwaza, lakini mimi sio mtu wa kupaniki, sio mtu wa kuchukia, ni mtu wa kutafuta suluhisho ya ile ambalo limefanyika. Amina, amina.
Amen. Katika safari ya mtu kuitafuta ndoto, tunaamini kuna wanasema ups and downs katika safari. Pengine jambo gani ambalo lilitokea likawa gumu likaleta simanzi kwako mpaka kufikia hatua ya kutamani pengine hata kuacha, au ambalo likapelekea ufanye maamuzi ambayo pengine yangeweza kukutoa kwenye kuiendea ile ndoto yako, kwa ufupi pengine?
Amina, amina. Kwa ufupi ni kwamba kuna muda unashangaa wewe kama mtumishi wa Mungu unatembea au unapoendelea kuishi unasikia watu wakiwa wanakuongelea vibaya ya kwamba pengine huyu mtu amekurupuka, huyu mtumishi pengine hajaitwa na Mungu, huyu mtumishi pengine kuna mengi ambayo wanaweza kukunenea katika ndoto ulionayo kwamba huyu mtumishi pengine amejituma yeye mwenyewe, amejiita. Lakini mwisho wa siku wale wale ambao walikuwa wanaongea hayo wanakuja kuamini pale ambapo wanakuona unakabiliana na changamoto ya kutimiza ndoto yako. Amina, amina.
Amen. Nimejifunza kwamba safari ya mtu kuitafuta ndoto yake pengine inakuwa na kizungumkuti sana hapa katikati, inahitaji mtu ajifunze zaidi, lakini awe na mwendelezo zaidi na juhudi sana katika kuitumikia ndoto yake. Pengine kwako katika hayo yote, nani ambaye unachukua kama nani ambaye ukimtazama saizi unaona kama ni mtu ambaye ukimtazama utajifunza namna ya kufikia ndoto zako kwako?
Kwa kweli mimi kama mimi kwa mpaka sasa ni kweli watumishi wengi sana ambao wananifahamu, lakini sio wote ambao wametambua ndoto yangu. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba kuna mtumishi mmoja tu ambaye mpaka sasa ametambua ndoto yangu na anaisupport kwa namna moja au nyingine, anaichukulia kama ndio yeye ameitwa na anapigania kutimiza kile ambacho kiko moyoni mwangu. Naye si mwingine ni mtumishi wa Mungu Pastor Rich, na ndiye pekee ambaye ameona kile ambacho kiko moyoni mwangu. Watumishi wengine pengine hawatamani.